Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kama bado hujasubscribe, basi chini ya video hii kuna maandishi mekundu ya gusa mara moja, kisha itatokea kengele na iguse mara moja ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Striker wa kimataifa wa nchini Rwanda, Jacques Tuyisenge, inaarifiwa kuwa yupo nchini Tanzania kwa ajili ya kusaini mkataba wa awali na vigogo wa soka la Bongo Simba Sports Club ambao ni mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Jacques Tuyisenge ilikuwa ikisemekana kuwa anataka kukaa pamoja na pacha wake aliyekuwa akicheza naye katika timu ya Gor Mahia ya Kenya, Meddie Kagere, ambao wote wanachezea timu ya taifa ya Rwanda. Mchezaji huyo anayevalia jezi nambari 11 akiwa katika timu yake ya Rwanda na jezi namba 9 akiwa katika timu yake ya Gor Mahia ya nchini Kenya, hadi sasa amefanikiwa kupachika mabao kadhaa ambayo ameweza kusaidia timu ya Gor Mahia kuweza kutinga katika hatua ya robo finali ya michuano katika michuano ile ya CAF Confederations Cup. Kwa mujibu wa mtandao wa African Sports Today, unaripoti kuwa mchezaji huyo inadaiwa kuwa yupo nchini Tanzania kwa ajili ya kusaini mkataba wa awali na vigogo hao wa soka la Tanzania Simba Sports Club, ambao sasa wamedhamiria kuifanya timu yao kuwa kubwa kabisa barani Afrika na kuwa tishio kwa vilabu mbalimbali Tanzania na nje ya nchi, ambapo hadi sasa inashiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika katika hatua ile ya robo finali na ikiwania kwenda katika hatua ya nusu finali ya michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika. Ukurasa unaoaminika kuwa ni wa Zakaria Hanspope kupitia ukurasa wa Instagram ameposti picha ya Jacques Tuyisenge akiwa na jezi yake ya timu ya taifa, kisha akaandika caption inayosema na bado. Hiyo sasa inanogesha zile taarifa za uvumi zilizokuwa zikiendelea katika mitandao ya kijamii pamoja na magazeti mbalimbali ya habari za michezo kuwa Jacques Tuyisenge anatua kuja kuungana na Meddie Kagere. Wote wako chini ya wakala wao mmoja ajulikanaye kwa jina la Gakumba. Basi hiyo itakuwa ni habari njema sana kwa wanamsimbazi endapo Jacques Tuyisenge ambaye ni mkali wa kufumania nyavu atatua kule kuna matatua katika klabu hiyo ya wana wa Msimbazi Simba Sports Club, na itaendelea kutisha katika michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara na ile ya kimataifa endapo wataweza kufanikiwa kutinga katika michuano ya kimataifa hapo msimu ujao. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.